Lakini safari hii watakayofanya hasa hasa kujua ni nani ni nani, siku ya kuamkia siku ya sensa, ni viongozi wale kamati ya vitongoji na ya mitaa. Kwa hiyo sisi tunasema kama ni ku-underline pale, una underline wale wakifanya vizuri, sensa imekuwa sensa.
Afisa wa sensa wa Zanzibar Balozi Mohamed Haji Hamza amesema sensa ya mwaka 2022 ni shirikishi, kwani kila mmoja ahakikishe anatimiza wajibu wake ili kufanikisha zoezi hilo la sensa ya watu na makazi linafanikiwa. Akizungumza katika mkutano wa kamati ya sensa ya wilaya ya Iringa, amesema viongozi wa wilaya lazima wahakikishe ngazi zote zilizo chini yao ziratibiwe vyema katika kuhamasisha wananchi washiriki katika sensa hii.
Hivyo ili kufanikisha zoezi hili la sensa kwa kweli, ambao ni sensa yetu, ni sensa ya jamii, ni sensa ya Watanzania wote. Kwanza, kabla ya kuwa mwenye mjumbe wa kamati, wewe ni Tanzania, na kwa sababu ni sensa ni yako, kwa hakikisha kwamba una dhima kubwa, una dhima kubwa ya kuhakikisha kwamba unasaidia kwa uwezo wako wote sensa hii ifanikiwe. Kufanikiwa kwa sensa hii kutasaidia watu wote kuhesabiwa, kutasaidia kupata taarifa sahihi, kutasaidia kupanga maendeleo yetu katika ngazi zile ambazo nilizozitaja.
Aidha, kamisa amesisitiza kuwa kamati za sensa za wilaya zinapaswa kuhakikisha zinaratibu kwa ufanisi shughuli za uelimishaji na uhamasishaji wa sensa katika ngazi zote. Na sensa hii msingi wake mkubwa umekuwa kwa wananchi ambao wilaya ndio wasimamizi wake wakubwa.
Hili la tatu linakupa jukumu sasa la kuhamasisha, la kufanikisha, la kusimamia, la kushawishi, la kuelimisha ili lengo tunalotaka lifanikiwe. Kwa hivyo, ndugu wajumbe, tuna jukumu kubwa sana la kufanikisha.
Kwa upande wake, mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar Mayasa Mahfudh Mwinyi amesema Tanzania bara na Zanzibar jipanga vyema kuhakikisha sensa ya mwaka 2022 inafanyika kwa ufanisi mkubwa kupitia matumizi ya teknolojia ya kisasa na kufanyika kwa muda mfupi na kutoa takwimu ambazo zitasaidia kutekeleza mipango mbalimbali ya maendeleo nchini.
Kwa hiyo ina maana ule ubora ule lazima usimamiwe ili kuweza kupata zile takwimu sahihi. Hazitakikani takwimu zibezwe. Yaani ukizitoa takwimu watu hao sio hao. Wanatakiwa takwimu ziwe sahihi na viashiria vingine. Kwa hiyo ule ubora unategemea sisi hapa, sisi Ofisi ya Taifa Takwimu, makamisa na nyinyi viongozi mbalimbali kusimamia hili zoezi la sensa katika nyanja zote ili lifanikiwe.
Akizungumza katika kikao hicho, mwenyekiti wa bodi ya takwimu Zanzibar Balozi Amina Salmu Ali amesema bodi za usimamizi wa takwimu zitashirikiana vyema kuhakikisha sensa inafanyika kwa uweledi mkubwa na kuiwezesha serikali kupata takwimu rasmi zitakazotumika kupanga na kutekeleza miradi ya maendeleo ya nchi.
Sensa na kuhesabu watu na makazi ya mwaka huu ni maalum kwa sababu tunataka Tanzania ipaishwe, ipae zaidi. Hapa tulipo sasa hivi kwenye uchumi wa kati, lakini tunataka tupae zaidi, lakini huwezi kwenda huko bila kuwa na vile vyombo ambavyo natakiwa na taratibu zinasababisha kujua hali halisi ya uchumi na watu na hali halisi ya nchi yetu. Kwa hiyo mtu akisema kwa nini nafanya sensa, ni muhimu ifanyike, na hasa wakati huu, wakati tunaelekea katika mambo mazuri na mambo ya juu zaidi ya kuifanya Tanzania iwe ndiyo sehemu ya muhimili mkubwa katika maendeleo ya Afrika.
Shime, wananchi wote watoe ushirikiano wa kutosha ili usiku wa kuamkia siku ya sensa kila mwananchi ahesabiwe. Mtazamaji wa OCGS, ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.